Niseme hivi, hizi tatu tumekosa kosa sana. Leo hii alikuwa ni mazoezi tukuelekea tarehe 20. Sawa eh? Namwambia Kisugu, haya alikuwa ni mazoezi, na mwana Simba yeyote ambaye atakuja pale Taifa 7, nishamwambia Ally Kamwe pale kwamba goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tatu tushangilie. 6 na 7 tunaanza. Kingine kuna yule mtoto mmoja anaongea sana. Sisi Yanga kama unakumbuka mwaka ilikuwa ni mwaka 91 tulifukuza wachezaji wote tukaanza upya. Yanga ni kubwa kuliko yoyote. Umeona eh? Yanga ni kubwa kuliko yoyote. Umeona eh? Yanga ni taasisi. Ndio maana wale wengine wakaambiwa futa wakafuta. This is Yanga brother. Kwa niseme tu ni hivi. Tarehe 20 wasilete timu. Wakileta timu 10.
Oh, unajua inaitwaje hiyo siku? Inaitwa Msuso Day.
Msuso?
Msuso Day.
Kwa nini ni Msuso Day?
So wamesusa. Mashabiki wao wenyewe kuja uwanjani hawaji. Kwa hiyo rasmi tunaitangaza jina hili Msuso Day. Tunawakaribisha.
Umeona hapa? Umeona hii? Umeona hii? Mwandishi, emsoma. Umesomaje hapo?
Bwana, hii ni Mwananchi mchongo kujisajili.
Lazima watu kama kadi ya wanachama hujalipia lazima ulipie. Msimu ujao sasa hivi Manchester wameomba Yanga Day waje. Manchester City wameomba Yanga Day waje. Na sisi tukasema hapana, tunawataka madunduka.
Sasa katika mchezo wa siku ya leo tumeona mashabiki hawakuwa wengi uwanjani, labda ni kutokana na hali ya hewa jinsi ambavyo imekuwa. Pengine nini cha kusema na mashabiki wenzako wa Dar es Salaam Young Africa?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba leo hii unajua asilimia kubwa ya watu wa Yanga watu wa mabenki, umeona eh? Financial, umeona eh? Watu wa masokoni na wale wengine ni madunduka. Leo watu wengi walikuwa hapa makazini. Kwa hiyo cha kusema ni kwamba Idi ilikuwa ni safari ndefu. Umeona eh? Lakini imeisha. Cha msingi ni kwamba tarehe 20 wasilete timu. Wakileta timu wanakula 7.
Kuna hili sakata ambalo linaendelea kwa sasa TFF, inasemekana kwamba Yanga imezuiliwa kufanya usajili.
Swali zuri sana. Nikwambie kitu. Umeona udada? Dada njoo. Umeona udada? Tumezuiliwa wachezaji wa ndani. Umeona udada? Udada anaweza akacheza namba 2 ya Kibabage.
Sio namba 2 tu, hata namba 7 anaweza.
Hata namba 7. Unaona sasa wana Yanga hao. Kwa hiyo niseme tu Yanga ni taasisi. Mimi nilikuwa nadhania hapa Tanzania ingewezekana TFF watupe hata mwaka angalau 2028 ndio tukasajili wachezaji wengine. Jamani, Yanga we! Yanga we! Yanga we! Tarehe 20, tarehe 20 Simba asipokufa magoli hayo, mimi nahamia KMC.
Mchezo wa Geita na Young Africans Beno Kakolanya kutoroka kambini. Kwa uwezekano labda
Nani? Nani? Beno Kakolanya kutoroka kambini. Jamani we! Jamani we! Sikilizeni. Sikilizeni. Sikilizeni mjibu. Na mjibu sikilizeni. Beno Kakolanya ameondoka? Sasa wewe jamani sikilizeni. Hata ukiona mwanamke mzuri lazima umpe matunzo. Umeona eh? Simba au Singida, Azam hawana matunzo mazuri. GSM kila mchezaji akilala tu pale Avic Town milioni 4. Milioni 4. Kwa ninachosema ni kwamba wana Yanga, Yanga we! Hamuwezi kuwa wana Yanga, lazima mjisajili.
Ndio maana lazima
Sawa nangu. Tumaliza hapo. Basi nawapenda sana Mwanza.